Haya, tuendelee sasa na nchi iko kwenye mpango wa miaka 10 wa kuhakikisha kwamba kila mwananchi anatumia nishati safi ya kupikia, na jitihada hizi hazifanywi na serikali peke yake, lakini wako wadau mbalimbali ikiwemo asasi za kiraia, watu binafsi, taasisi mbalimbali ambazo zimekuwa zikihamasisha na kuwezesha wananchi kuhakikisha kwamba kila mmoja anatumia nishati safi ya kupikia. Matumizi ya kuni, mkaa yanakoma na sasa tunatumia nishati safi kama vile gesi kwa ajili ya kupikia. Na moja kati ya taasisi hizo ni Upskills Tanzania ambao wanafanya jambo hilo. Moja kati ya mambo ambayo wanafanya ni pamoja na hilo, na hivi karibuni watakuwa na Samia Nishati Safi Festival, naweza kusema tamasha la nishati safi la Samia ambalo litafanyika kwa ukubwa kabisa hapa Dar es Salaam. Tunao hapa studioni kwa ajili ya kuzungumzia hilo, lakini kuzungumzia mchango wao kama taasisi katika kuwezesha wananchi kutumia nishati safi ya kupikia, lakini pia ni wito kwa taasisi nyingine na wadau wengine kutoa mchango wao katika jambo hili ili nchi iweze kufanikiwa katika programu yake ama katika mpango wake wa miaka 10 wa kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanatumia nishati safi ya kupikia. Na hawa ambao tumewaalika hapa studioni kwa ajili ya kuzungumzia hilo ni kama tulivyokuambia ni taasisi ya Upskills Tanzania. Tunaye Tayana Didas ambaye ni mwanzilishi wa taasisi hiyo. Karibu sana Tayana. Tunafurahi sana kuwa na wewe. Lakini vile vile tunaye Emmanuel Mwalingu ambaye ni mwenyekiti wa tamasha sasa la Samia Nishati Safi Festival. Mwenyekiti wa tamasha. Karibu sana mwenyekiti.
Asante sana, nashukuru sana.
Maandalizi yanakwendaje bwana?
Maandalizi yako salama kwa kweli.
Mshaika kabisa na t-shirt.
Tuna t-shirt kabisa, tunashukuru sana, maandalizi yako salama kabisa.
Naam. Safi kabisa. Lakini kabla ya hapo lazima tujenge msingi tuone kwamba kila mmoja anaona umuhimu wa kutumia nishati safi. Wakati unaanzisha taasisi hii kama mdau, moja kati ya vitu ambavyo taasisi yako inafanya ni hii ya kuwezesha wananchi kutumia nishati safi. Na wewe binafsi ungependa kuambia wananchi umuhimu wake ni nini sasa? Ni upi umuhimu wa kutumia nishati safi?
Upo sahihi, lakini kwanza kabisa ningependa kuelezea kwamba kuna faida nyingi sana ya sisi kama taifa na wananchi kutransform wa mwenendo wetu wa kimaisha wa kizamani na kwenda kwenye huu mpango wa mkakati wa kutumia nishati safi. Faida za nishati safi ziko nyingi nyingi, na madhara ya kutumia hizi mikaa ya zamani au kuni ni mengi sana. Unajiepusha cha kwanza kabisa na magonjwa, unajua kutumia mamoshi yale, pia unaepusha kutunza, I mean, kuharibu mazingira, unavyoepuka kukata miti, sababu mkaa inatengenezwa kukata miti, kuni zinakata miti. Kwa hiyo unaepusha vile kukata miti sababu inatutengenezea sisi taifa yetu, mvua zinakuwa hatuna ukame cha kwanza. Lakini faida za kutumia nishati safi pia ni saving time, kwa sababu unavyotumia nishati ambayo kama jiko la umeme ambayo inatumia umeme mdogo au gesi, ile inakusababisha wewe kama mtumiaji unatumia very little time kufanikisha jukumu unalotaka kwenda kulitenda sasa jikoni hapa naongelea. Kwa hiyo it saves times, tunatunza mazingira, tunaepusha magonjwa na afya zetu, lakini pia tunainua ule uchumi kwa sababu kumbuka watumiaji wengi wa nishati ukiacha matumizi ya kinyumbani ni wafanya biashara. Kuna watu wana migahawa, mama ntilie, ambao kila mmoja mmoja yule ndo lengo lao la kujiingizia vipato. Kwa hiyo wanavyotumia njia rahisi kama umeme mdogo, gesi, wao wanaweza kuproduce vitu vingi kwa wakati mchache na kujipatia wao kipato kingi kwa pamoja. So hizo ni faida chache tu miongoni mwa faida nyingi nyingi za kutumia nishati safi na salama.
Mhm. Mhm. Unadhani licha ya faida zote hizi ambazo umezitaja, changamoto bado iko wapi na watu hawakimbilii hizi faida?
I think personally kwenye view yangu, lakini nadhani pia na wengi wanaweza kukubaliana na mimi, changamoto inaweza ikawa kwenye ile utoaji wa elimu. Wengi bado wanadhani kwamba kuacha, I mean, wengi bado wana nadharia ya kwamba mkaa, kuni is very cheap, that inakuwa ni affordable kwa watu wengi. Kwa kuna watu ambao kama hawajapata elimu sahihi wanaweza kuona mi nitumie gesi, nitumie umeme, itakuwa very expensive, pengine nitashindwa kumudu matumizi hayo. Kwa hiyo ni changamoto ya wengi ambao elimu haijawafikia kwamba kuna ile bei elekezi na bei ambazo kila Mtanzania anaweza akamudu kutumia, kwamba mimi nina uwezo wa kumiliki nishati hii na kufanya mimi niitumie kwenye biashara zangu au matumizi binafsi. Lakini pia kuna ule mpango wa kutumia bwawa lile la Nyerere. Kuna mpango ambao serikali ya tano uliuanzilisha na serikali ya awamu ya sita inaendelea nao, ambao elekezi ilikuwa kuna ikikamilika ile bwawa kunakuwa bei ya umeme itashuka, ambao itakuwa bei elekezi ambao Watanzania wengi wanaweza kuafford. Kwa hiyo mipango inavyoendelea kutekelezwa, Watanzania wengi watakuwa na uwezo wa kumiliki majiko ya umeme au na kutumia umeme kwa kununua unit kwa bei ambayo kila Mtanzania anaweza akaimudu. Kwa ile elimu kuifikisha tu kwa jamii pia inakuwa ni changamoto, wengi wanakuwa hawajaipata au hawajui au hawaelewi kwamba hii mkakati bado unaendelea kufanyiwa kazi na ukikamilika kila mmoja anakuwa anaweza ku afford.
Sawa sawa. Mwenyekiti, sasa tamasha hili ambalo mnatarajia kulifanya Jumapili bila shaka, ni mambo gani ambayo hasa mnalenga katika masuala ya nishati safi?
Well, kwanza kikubwa tamasha lenyewe litakuwa tutakuwa na fursa ya warsha ya mafunzo kwa wajasiriamali na wanawake zaidi ya 500 ambao watakwenda kupewa mafunzo siku hiyo. Na mafunzo haya, mada hii itatolewa na Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Mheshimiwa Christina Mndeme kwa wale wanawake 500 watakao kwenda kupewa mafunzo siku hiyo. Lakini pia tunategemea kukutanisha wajasiriamali wengi zaidi siku ya tamasha yenyewe, na elimu itakuwa inaendelea kutolewa pale uwanjani kwa sababu kutakuwa kuna taasisi ya Apple Skills pamoja na wadau mbalimbali ambao watakuwa wanaendelea kutoa elimu kwa wajasiriamali pamoja na wananchi watakao kuwepo katika tamasha hilo.
Na mnatarajia kuanza saa ngapi na itakuwa wapi pia?
Okay, asante sana. Tamasha letu linatarajiwa kuanza saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni na litafanyika katika viwanja vya Kinyerezi Kecha pale Kinyerezi mwisho. Ndio.
Sasa maanake ni kila mtu anaruhusiwa kuhudhuria.
Ni tamasha la wazi, sio?
Ni tamasha la wazi na kwa kweli ni fursa kubwa kwa kila mwana Dar es Salaam na wananchi kwa ujumla kukaribia pale uwanjani. Kutakuwa kuna mambo mengi yataendelea pale, kutakuwa kuna burudani, lakini kutakuwa kuna mafunzo yanatolewa pale uwanjani. Lakini kutakuwa kuna makampuni mbalimbali yanayojihusisha na uuzaji wa hizi nishati kama gesi, mikaa mbadala, watakuwepo pale, watu wa majiko. Kwa hiyo itakuwa ni fursa pia kwa wananchi kuja kujionea bidhaa mbalimbali, lakini na kupata elimu kwa ujumla.
Sawa sawa. Na ukiangalia changamoto ya nishati, matumizi ya nishati safi ipo zaidi kwa tafiti ambazo zimefanyika, ipo zaidi maeneo ya pembezoni, maeneo ya vijijini, angalau maeneo ya mijini watu wanaanza kuelimika kuhusu faida za kutumia nishati safi. Ukiangalia households, nyumba nyingi za mjini, angalau unakuta watu wanatumia gesi. Lakini ukienda vijijini huko bado watu kwa kiasi kikubwa wanatumia kuni na mkaa, bado watu hawajahamasika. Mnawaza nini kwa watu ambao wako vijijini hasa kwenye kuwapelekea elimu kama hii?
Asante sana. Kwanza lazima tuzungumze, tujue hii dhana, kuna dhana imekuwepo kwa baadhi ya watu walio wengi kwamba unajua, wanaamini kabisa kwamba gesi inatumiwa na watu wenye level fulani ya maisha, lakini kwa sasa nadhani inatupasa sasa tubadilike kwamba sasa hivi kutumia gesi sio anasa, kutumia umeme sio anasa, kwa sababu ukiangalia jitihada ambazo zimechukuliwa na serikali ni kubwa. Ukiangalia sasa hivi upatikanaji wa gesi unaweza kupata kwa bei nafuu ambao ni affordable kwa kila mwananchi kuweza kuafford. Lakini sisi sasa kama kwa kushirikiana na taasisi ya Apple Skills tumejipanga sasa kwenda kutoa elimu mpaka huko vijijini kwa kuhamasisha wananchi kwenda kuhama kwenye matumizi ya kuni na kwenda kuja kwenye nishati mbadala. Nishati mbadala kwa mfano naweza nikatoa kuna mkaa wa makaa ya mawe. Unaweza badala ya kutumia kuni ukatumia ule mkaa. Badala ya kutumia kuni ukatumia umeme. Umeme ni nishati mbadala, ni nishati safi pia. Watu wengi hawajui hilo. Lakini pia unaweza ukatumia gesi. Kwa hiyo tumejipanga kwa kweli na itakuwa ni endelevu kwenda kutoa elimu kwa jamii hasa vijijini juu ya matumizi ya nishati safi. Yes.
Naam, na tukiwa tunaelekea kukamilisha, Tayana, ni upi hasa ujumbe wako mkuu pia kwa wananchi ambao bado wanaona ni kuhama sasa katika kutumia matumizi ya nishati safi inakuwa ni changamoto kwao?
Ujumbe wangu ni kama kusisitiza tu. Binafsi ukiangalia faida nyingi za matumizi ya nishati safi, unajua kabisa hizi faida sio za kwangu mtu mmoja mmoja peke yake. Ni faida za kila mwananchi na taifa kwa ujumla. Tunavyofanya jitihada katika kupeleka hatua moja mbele kwenye nchi yetu kwa upande wa mazingira, upande wa afya, upande wa kiuchumi, sio faida ya mtu mmoja mmoja, ni faida ya taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ujumbe wangu ni kwamba tutimize haya malengo yetu sisi kama taifa na ndoto zetu. Tunajiona kwamba baada ya miaka 10 tutakuwa tumefika maeneo fulani. Tuunge juhudi na jitihada za mama yetu Mheshimiwa Rais, sababu yeye pia anafanya kazi kwa juhudi na akiwaza vizazi vijavyo na vijavyo. Kwa hiyo tuunge mkono jitihada zake, lakini sisi binafsi tutende yale mambo ambayo tunajua yanaleta faida kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia kwa taifa kiujumla na vizazi vijavyo kwa faida yetu ya.
Naam, tumalizie na mwenyekiti, maandalizi so far yamefikia wapi na nini ambacho ungependa kuwaambia wana Dar es Salaam? Kwanza kuhusu matumizi ya nishati safi, lakini pili kuja kwenye maeneo ambayo elimu inatolewa kama hivi kwenye tamasha ambalo mmeliandaa.
Maandalizi mpaka sasa kwa kweli ni mazuri na tuko vizuri na tumejiandaa katika kupokea wananchi watakaokuja kujumuika na sisi katika tamasha letu pale Kinyerezi. Lakini wito wangu kwa wananchi wote kwa ujumla, tuunge juhudi jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, hasa katika kumuunga mkono katika jitihada zake hizi za kwa kutumia nishati safi ya kupikia. Kama tunavyojua ni mpango wa miaka 10, ifikapo mwaka 2034 angalau 80% ya Watanzania wote tuwe tumeweza kutumia nishati safi. Kwa hiyo nawakaribisha wote, nawakaribisha sana uwanjani Kinyerezi, tuje tujumuike, tupate elimu, tuburudike. Na kwa kweli sasa ni wakati, ni fursa nzuri kwetu sisi kama Watanzania kubadilika na kutumia nishati safi.
Kumbe kutakuwa na kuburudika pia eh?
Kutakuwa kuna burudika, kuna burudani pale, burudani ya kutosha.
Muhimu sana.
Okay, si vijana tunahitaji burudani pia.
Yeah. Kutakuwa kuna burudani ya
Haya bwana.
Na Tayana nayo pia utakuwepo eh?
kutosha.
Mimi lazima niwe na ngoma nacheza.
Basi nitakuja.
Na ngoma pia unacheza.
Asante. Na ngoma unacheza? Ngoma zipi?
Ngoma hizo za asili, mdundiko.
Za asili. Yeah.
Haya, tamasha hili naona unasema pika kisafi.
Shukrani sana.
Pika kama mama.
Pika kama mama.
Shukran sana.
Safi kabisa.
Tunakamilisha hivyo tukikujuza pia kuhusiana na tamasha hilo ambalo ni kuhamasisha matumizi ya nishati safi ambayo inatarajia kufanyika tarehe 15, tarehe 14 ambayo itakuwa ni Jumapili. Tulikuwa hapa na Tayana Didas ambaye ni mwanzilishi wa Upskills Tanzania pamoja na Emmanuel Mwalingo ambaye ni mwenyekiti wa tamasha la Samia Nishati Safi Festival.